Akaja kuna msikiti hata darasa. Mimi mwanzoni nilikuwa darasa nilitaka kuuliza, alhamdulillah. Kufunga ni moja. Lakini mimi zinaongezeka kushika. Unaona hii? Hii mimi hii yangu ya hata hii internet msikiti ndio hapa hata kila mtu kwa msikiti hapa nimepita haya mambo haya yote ndio haya, alhamdulillah, kuna watu kuna nabii Mungu atawajaza kheri. Hii nilinunua mimi kwa Safaricom. Na wao Safaricom kila kwa siku akakukimbia, wewe unataka huduma hayo. Kabla ya Ramadhani mimi niwapigia simu, nilirudishia nikapiwa kwa Amerika mpaka leo. Hii ya Safaricom. 5G nimelipia tu pesa 12,000 nimeilipia. Lengo ni darasa zipate shida ya internet. Hawataki kurudisha kwenye pesa. Sikuwa naweza kuisomea hii dua ikafanya kazi. Nishati wao walifungulia. Lakini watu sasa kwa kuelewa kwamba haya mambo mengine hayako kwenye uwepo, mimi nataka darasa mtu amepokea. Siwezi. Tumeweka internet hii kutoka huko taifa tukaileta hapa. Pengine huwa kuna mitandao, hitilafu za mitandao, nikaona mtandao bora ni huo mtandao. Nikaona hii hii. Nimekuja nalo huku nimeonyesha, basi wale kwamba mjini ndio mitandao ikateka. Mimi niko tayari hata kwenye mitandao yote, ili darasa najua watu hufuatilia huko. Wasiko. Na jambo la pili.
I speak live.
Nyingine tutajiwekea tuendelee, pengine tutazungumza. Bismillahirrahmanirrahim. Sallallahu alaihi wa sallam.
اللهم إنا تبنا إليك وندمنا يا وهاب. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا، ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعاف به مبتلانا وارحم به موتانا واحيانا، وتمم به نعمك علينا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا، وشاهدا لنا لا شاهدا علينا، وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Tuko katika kuelezea jukumu la mzazi juu ya mtoto wake. Tumeeleza kwamba baba anapohisi kwamba watoto wameonelea maslahi, wale watoto walipomwambia baba yao, ya abati istajirhu, e baba, si mkodishe huyu, ya nini kufanyisha sisi kazi? Ikiwa kazi hii tuifanyao sisi, na hili ni ujumbe kwa kila mwanamke, ikiwa kazi uifanyayo kuna mtu aweza kuifanya, ya nini ufanye? Ya abati istajiru, mkodishe, vigezo anavyo. Lakini jukumu la baba sasa, tuangalieni baba. Wewe baba wataka kumleta dereva nyumbani, na hana budi yule dereva alete information pale nyumbani au maelezo, au pengine ndo awatukue watu wa nyumbani haswa. Wataka kumweka mfanyikazi kwenye kampuni na kuna mabinti mabinti. Ni haya, jukumu la baba ni hili. Wewe una mke? Mimi sina mke. Kwa nini huna mke? Sasa umweke mwanamume ndani nyumbani, hana mke, na wewe unazia na jike, atakufanyia kazi za nje na ndani, atakuwa na wizara mbili. Na umeyataka haya, atakuwa nani? Wewe. Baba kusikia watoto wamemsifu kwamba huyu inna khaira man istajarta alqawiyu alamin, akaona na kheri ya kumwozesha mtu ni awe alqawiyu alamin. Wewe utaweza kumpa mtu mali Akhi, umemwamini mtu kumpa kusimamia mali yako, kwa nini usimwamini umpe kusimamia binti yako? Sijui umenifahamu hapa. Lakini kuna hii fikra, mfanyikazi wangu awe nani mkwe wangu, kwa kujishusha cheo. Shati iwe mawili, shati iwe mawili, kuwa wewe wamwamini huyu kwenye mali, lakini haaminiki kwenye wake, sawa. Lakini kawaida ikiwa umemwamini huyu kwenye mali, mwacha kusimamia watoto, mwacha kusimamia binti yako. Na Wamasri wanamsemo, wanasema ikhtub li bintak wala taktub li ibnak, mchumbie mtoto wako wa kike, usimchumbie mtoto wako wa kiume. Yaani mwenye akili ni yule atokaye akaenda akamtafutia mtoto wake wa kike mume kuliko kwenda kumtafutia mtoto wako wa kiume mke. Sababu mara nyingi wanaonyanyasika katika ndoa ni mabinti kuliko. Mbona kama hamuna mabinti nyinyi? Wanaonyanyasika katika ndoa mara nyingi ni watoto wetu wa kike kuliko watoto wetu. Mtoto wa kiume kila ukimuuliza vipi, poa ba, hawana kujibu tena kwa kustahi. Lakini watoto wa kike wananyanyasika na wanawake ni nadira mpaka yaani mwanamke mpaka ukimwona amezungumza, jua aliyoyaficha ni mengi. Si nadra kupata mimi mume wangu, mimi mume wangu, mimi mpaka ule mtoto wa kike anapotoa sasa, jua ule moto umefika siku nyingi, sasa ndio umeanza kufanya nini? Kuwaka. Haukuanza tu kuwaka namna hii nini? Waarabu wanamsema, wanasemaje? Balagha sikinu la azma, kisu nimekistahimilia kilikirarua nyama, lakini sasa kimefika kwenye mfupa, haustamiliki tena. Sasa baba aliposikia sifa akajua hawa watoto hawahitaji tena mambo mawili, hawahitaji tena kufanya kazi, tuweke replacement ya kazi. Lakini tutawekaje mtu hapa aje atoe kondoo na mbuzi nyumbani? Kuna wanawake usiku akirudi arejeshe kondoo na mbuzi nyumbani, kuna mabinti. Nitakosa amani mimi. Sasa baba yuwaja kutuma proposal kwa huyu Nabii Allah Musa. Mwenyezi Mungu hakutuelezea hapa kwamba Nabii Musa alikuja, alipokuja alifanya nini, alifanya nini, alifanya nini. Qur'ani yatuambiaje? Qala inni uridu an unkihaka, moja kwa moja mimi nataka kuozesha. Walitoka vipi kule walipokuwa toka? Si yule alikuja akamwambia inna abi yaduruka, akamwelezea. Na hii yatuonesha mwanamke anapozungumza na mwanamume, tafuta mazungumzo hayatokuwa na question mark ndani yake. Lao angemwambia baba akuita chakula, angemwambia kwa nini ani chakula? Nilimwambia mimi nina njaa. Lakini babangu yuwakuita akulipe kwa ile kazi uliyomfanyia ya kuwaonyesha hayawani wetu maji. Kuna swala hapo? Ni mawili, sawa au mwambieni mimi nimefanya lillahi la nuridu minkum jazaan wala shukuru. Lakini Nabii Allah Musa akainuka. Sasa walipotoka huko, Mwenyezi Mungu akutuelezea walienda vipi. Wanavyuoni watuambia kawaida, wewe hujui mahala utatangulia. Sijui mmenifahamu hapa. Wewe nimekwambia bwana, twenzetu mahala fulani, wewe mkitembea mbele kwa mbele, mkisimama mimi utakwenda wapi? Wewe umeitwa kupelekwa mahala, kiakili ni wewe ukae nyuma, anayekupeleka akae mbele. Lakini sasa masala si masala ukae nyuma tu, aliyoko mbele yako mwanamke kutakalika nyuma. Nabii Musa akiangalia kweli kitabia, anayepelekwa hukaa nyuma, anayepeleka hukaa wapi? Lakini sikiwa kupelekaye mwanamke, akamwambia hey, binti wewe kaa nyuma, mimi acha nikae. Ikiwa kona ni ya kulia, wewe ya kijiwe, mimi nitajua hapo kulia. Ikiwa kona ya kushoto, angalia. Hata hakumwambia niambie tu kushoto, Kulia kusiwepo na nini? Conversation. Na ndio Luqmanul Hakim alimwambia mtoto wake wa kiume, akamwambia, mwanangu, ni afadhali utembee nyuma yako kuna simba kuliko utembee mbele yako kuna mwanamke. Ingawa hapa msikitini hakuna atakayekubali hilo, ila kutembeleka ukizunguka nyuma simba uko mbele, kutembeleka hapo kuna cha mwendo. Akimwambia afadhali ukimbie. Ule mmoja alikuja kumuuliza hapa msikitini, ustaz, umemsimamisha gari barabarani, wameshuka kuswali, mara ikatokea simba, ufanye nini? Kamwambia kiwa huku huko, endelea. Fanya nini? Ile kuona simba nitakuonesha na kupa jeshi mpaka uwe na huko wakati wote. Wewe kwa kukunya shughuli simba mwangalie vile vile kwenye msikiti, usiombe uonane naye tena live, usipokuwa kwenye gari, yani wewe atembea hivi, hola hapa hela pembeni kweli, ayetie kipa tu sifa hapa msikitini. Kuna mtu anauliza ustaz, tutoke darasani mtaka kutoka mwanzo. Sasa niuliza ustaz, kwa maana na simba ndio wewe siku swali tumesomesha gari, mara simba paa ghafla ametokea barabarani, tufanye nini? Kamwambia ikiwa huko huko, mashallah wewe min auliya illa, wewe endelea kuswali. Sasa Luqman amwambia mtoto wake, hatari, usitembee nyuma ya mwanamke. Kwa nini? Atakumalizia dini yako. Ukitembea mbele ya simba, simba atakumaliza uhai tu, lakini mwanamke atakumalizia dini. Na haswa hawa wetu haswa wafanya advertisement haswa. Kwani wanaume wangapi uchapa mikono ya sehemu fulani hapa na wanawake wakuja tiatia nini? Unampiga kofi mwenye hata habari yani. Mwanamke husukuma mkono huku na huku kabisa kwa nyuma. Watu wewe uko kwenye maarab, uko kwenye mwetaji ile fashion show. Hela mwanamke mwenye heshima ni kutembea barabarani kama mwanajeshi, kama robot namna hiyo. Sababu akiachia mwanamke akaenda kama aisungao, nini akhi? Ukaona watu wamekaa kama leseni la kusimama. Subhanallah. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake alipoanza kuja kuswali msikitini aliwaambia, alaikunna bihafati tariq, ukitembea tembeeni penuni. Sisi tunakuwa tunasema penuni, yani ambatanani ukuta, msisongamane na wana. Mwanamke siku hizi atakuandika fedha akutume sasa na ubaya ngao ukipiga, huyu amekupiga mwingine naye ukurudisha tena huku, yaani wewe ukitembea kama wale kuna ile matendo sijui kwa mara utoka huku mara ikatoka huku, ukaia ile si ya kama wana watu fanya yao yaani kile kidude kutoka huku kipata huku kutoka huku. Wanawake, mimi nakumbuka ni kijana amu, kuna barabara ikiitwa Usitamui na kuna barabara nyingine ilikuwa mara nyingi hawapiti ila wanawake, bali unaona kama pale Riadha amu likawanda ilikuwa sisi ni nadhira, ukimwona mwanamke amepita pale ni mgeni huyo, mgeni huyo mwanamke alipita hapa ni mgeni, maanake wenyeji hawapiti kwa sababu lile kawanda kila kona kuna baraza na kila kwenye baraza kuna wanaume wanafanya nini? Wewe unarua barabara mwanzo mpaka mwisho. Mwanamke wewe onekana ukiona ya wanawake tena wakasimama katikati ya kawanda, katikati tena na kupiga na mikono, la haula wala quwwata. Kweli Mtume swalla sallam alinena alama za Kiyama, wanaume watakuwa hawana ghera na wanawake watakuwa hawana haya. Wajua kosa lolote lifanyikalo na wanawake, msingi wa lile kosa ni nani? Sisi. Sisi basi. Sasa Nabii Musa wakafuatana na mwanamke mpaka walipofika. Walipofika, yule Nabii Musa alikuwa anaandaa, Mwenyezi Mungu akutuelezea kwamba Nabii Shuaib ndio kauli iliyokuwa na nguvu sana kwamba huyu ilikuwa ni Nabii Shuaib mwenye baba wa hawa watoto. Akamwambia mpeni chakula. Alipoletewa chakula Nabii Musa akasema, sisi ni watu tukifanya jambo hatufanyi kwa mukabili wa kulipwa.
Yani nahnu qaumun, alisema haya, la nabiu akhiratana bidunyana, sisi ni watu hatuuzi akhera kwa dunia. Mimi nimefanya lile kwa ajili ya kutaka thawabu kwa akhera, leo nataka kumlipa dunia mimi. Subhanallah. Ibrahim bin Adham ni mcha Mungu mkubwa sana, mkubwa, alikuwa hajulikani. Alienda mahala kuulizia tende, akaambiwa hii tende yauzwa dirhamu 3. Dirhamu 3 yani ghali wakati huo tende hiyo ndani ya Baghdadi. Akamwambia asante. Alipoondoka kuna jamaa akaja akamwambia yule alikuwa anataka nini? Akamwambia alikuwa anataka tende. Umemwambia bei gani? Dirhamu 3. Akamwambia unajua yule nani? Akamwambia yule ndio ukisikia huyo Ibrahim bin Adham ndio huyo. Akamwita, ya Sheikh, naam, njoo. Akaja akamwambia bana, kwa wewe tende dirham 1. Akamwambia sitaki. Kwa nini? Akamwambia wewe hukuniteremshia kwamba tende umeteremsha, umeteremsha kwa ucha Mungu wangu. Sasa mimi niko tayari kuuza ucha Mungu wangu kwa dirham 2. Sisi hata tukana kwamba Sheikh Masuku bwana, punguzie bwana. Unajua ukitaja kile cheo chako cha Mungu ndio thamani waitoa wewe. Pale unapomwambia bwana sandala bwana, huangalia angalia bwana, leo ni nini? Ndio mambo mkuu. Sisi kwetu alhamdulillah hatuna shekhe mkuu, imamu mkuu, hakuna imamu basi. Ndani wetu ndio wenye maradhi hayo. Huyu ndio imamu mkuu wa msikiti fulani. Sisi hapa sote mna imamu mkuu nani, mdogo ni nani? Inna akramakum inda Allahi, na hakuna atakayekujua ukuu kwa Mungu, hakuna ujuao. Henda anayetolewa mawaidha ikawa ni bora na mara nyingi kuliko anayetoa. Henda wewe kwa mawaidha ukaingia peponi kwa kupitia wale unaotolea mawaidha. Wewe utamdharau mtu una akili namna hiyo. Sasa Ibrahim bin Adham akasema la, sitaki kuteremshiwa. Waniteremshia kwa ajili ya mimi ni mcha Mungu. Ina maana thamani ya kupewa kwa rahisi ni ule mcha Mungu. Umenipunguzia mimi. Sasa Nabii Musa aliposema namna hiyo kwamba sisi hatuuzi akhira yetu kwa dunia, na huyu naye bwana hakushindwa, akamwambia na sisi ni watu hatuwezi kumuona mgeni tusimkirimu. Nabii Musa akasema kama ni hilo sasa, nimekirimiwa kama mgeni, sio kwa masala mimi nimefanya kazi ndio nyinyi mkanifanya nini. Angalia watu walipokuwa walikikirimu wageni, na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim. Maanake ni jambo lilikuwa hakuna. Ukiona jambo katika hadithi limehimizwa, lilikuwa hakuna. Wewe angalia, umewahi kwenye Qur'ani ukaona aya imemhimiza mama kumlea mtoto? Hakuna aya hata moja katika Qur'ani. Yaani mama imemsisitiza, mama we mlee mtoto, kwa sababu kitabia hakuna mama muendekezao mwanawe. Iko hilo mama walimepinda sana kitabia, kila mama huwa ana kite na nani. Lakini angalia aya nyingi zimekuja kwa wana, kwa sababu yajulikana, wana makorofi hasa wakioa, wana makorofi hasa akishakuoa mama, samahani, unajua nilikuwa nimepanga ubaletee kiroba cha mchele, lakini unajua wife kumtokea dharura. Una haya wewe na hata kumtekelezea mamako kwa ajili ya wife au husband. Sasa ndio wakausia wawasaina al-insana biwalidayhi. Hakuna wasia kwa mzazi juu ya nani? Hakuna kuote kwenye Qur'ani wasia mzazi ameusia mwanawe, kwa sababu kimaumbile kila mzazi ana hamu ya mwanawe. Mpaka leo wewe una mambo yako, una miaka yako, una kila kitu chako, lakini yule mama hamu yako ni wewe. Lakini kinyume, ukiona kitu kimesisitizwa, jua kilikuwa hakuna na kitu hiki hakipatikani ila kwa tabu, ndio tukausiwa. Haya, baba akampa chakula wakala, kimaliza kula, si ameelezwa baba ameambiwaje? Mkodishe. Sasa utamwambiaje? Bwana, mimi nitakukodisha, mimi nitakufanya kazi kwangu. Sawa, mimi nitakuja kufanya kazi kwako. Kazi gani? Ya kondoo tu. Na hao mabinti utakuja kufanya kazi?
Baba akaona ngoja nipafunge. Kupafunga ni vipi? Qala inni uridu an unkihak. Angalia, angalia agreement sasa inafungwa hiyo. Agreement sasa. Mimi nataka nikuozeshe. Uniozeshe nini? Amwambia ihda ibnatayya hataini, katika hawa wawili nikuozeshe mmoja awe, lakini kwa sharti, sharti yenyewe ala an taajurani, sio nikodishe mimi, uwe ni mwajiriwa wangu. An taajurani, uwe ni mwajiriwa, yani mimi ndo nikukodishe wewe. Ehe, unikodishe ufanye nini? Thamani ya hijaj, miaka 8. Miaka 8 mfanye nini? Utunge mbuzi. Jamani, kutunga mbuzi ni kazi. Huyu umekwenda huku, mee, huyu umekwenda huku, mee. Ya akhi, na ndio ukaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma yake alitaka kila mtume afanye kazi hii. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema ma min nabii illa raa al-ghanam. Hata ule mmoja katika kuchekesha chekesha akasema, aliposikia hadithi akasema, naam, kweli wale wale mbuzi akaenda kuita mtume, mtume, mtume. Unajua tena watu wengine wakisha kusikia kuifasiria tatafa ile kilio chake si kwa hawamitume kitu mitume sisi ni Kiswahili wenye mbuzi ndio Kiswahili. Lakini sasa yeye ile imagination moja kwa moja aliposikia kweli shekhe, wale mitume wote wale mbuzi wote na kondoo mtume. Nini kusudi? Ili wapate experience kwa wewe utaweza kuwa control wanyama mpaka uwaweke kwenye njia itakiwao. Wewe kuwa control binadamu sawa. Pia itupe sisi mafunzo, usijikatie tamaa kwa situation ulionayo. Mitume walianza kuwa ni watungaji wa mbuzi wakamalizikia, sijui mmenifahamu. Huyu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hakuna profesa yoyote anayekuwa ataka kuwa viral kama atoe kitu kupitia Mtume sallallahu alaihi wasallam ambacho hakijatoka. Yaani leo katika watu ambao kwamba wakubalika wamesema ni mtu alikuja akafanya debate na akili yake kuhusu jambo aliloeleza Mtume akafikia katika ufumbuzi haujawahi kufikiwa. Mtu hakuanza university, ameanza na nani? Na mbuzi na je, tutafaa kukata tamaa sisi? Mimi sijui itakuwa vipi. Kwa nini wewe vipi? Mitume alianza vipi? Mwisho wakawa ndio viumbe bora ulimwenguni. Hakuwezekani kutokea kiumbe hata akasoma university zote za ulimwenguni. Lau kama mitume tukamweka ule mtume ambaye kwamba mdogo, na hakuna mtume mdogo, hamfikii. Fal anbiya'u ra'u al-ghanama wa qadu al-umama, mitume walianza kutunga mbuzi na kondoo, mwisho watu wote walikuwa wakipelekeshwa na wao, kila mmoja akiwa na jambo akirudi kwa wao. Kwa mtu aliyeishi na mbuzi na kondoo, naam, usijikatie. Mimi nimeanza kuuza sharbeti kweli mimi nitawe. Well, yes we can. Yawezekana kwa Mungu, la taqnatu min rahmatillah. Sasa inni uridu an unkihaka, mimi nataka nikuozeshe ihda ibnatai, nikuozeshe mmoja katika ibnatai ya hataini, mmoja katika hawa wawili. Hii ilikuwa yafaa zamani, sasa hivi haifai katika sharia yetu. Umwambie mtu mimi nataka nikuozeshe mmoja katika hawa wawili, ukifanya kadhaa mmoja ni mkeo. Achague, yani mwambie mimi niko tayari kukuozesha mmoja katika hawa 10, chagua unayemchagua, ukifanya jambo fulani basi nimekuozesha, itasihi. Lakini kuchagua ni baada ya kuozeshwa, hailikuwa kwetu sisi hairuhusiwi. Zamani ilikuwa hairuhusiwa. Isha kuozesha, chagua, utajichagulia. Mwanzo chagua, kisha ndio, sijui mmenifahamu tofauti ya zamani na sasa, kwamba kabla Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa waweza kumwozesha mtu kumwambia uzudini, mambo ya kuoa nitajipiga mimi mfano, kufa kufa ni nyinyi.
Tusende kufa nijipige mimi, kuoa nipige mimi sana, ni haki? Unaambia Izzuddin, mimi na binti wangu watatu, nimekuozesha mmoja mtakaye, ukimaliza Ramadhani yeye ndio mchukue. Sheria yetu hairuhusiki, haipiti nikaha, kwa sababu kumekosekana aljazmu fil aqd, kule kukata ni upi anayeolewa, ni ule mtakaye wewe, hakuna ule mtakaye wewe. Shati Izzuddin, nimekuozesha binti yangu fulani, sawa. Au chagua katika binti yangu utakaye kumchagua nitakuozesha, sawa. Lakini nimekuozesha umtakaye, chagua wewe, nimeshakuozesha wewe, nataka itaulie huku kwenye tumbo, hairuhusiwi kisheria. Kadhalika hairuhusiwi kuozesha mwanamke asiyejulikana specific ni fulani, ila ikiwa huna ila huyo, nimekuozesha binti yangu. Una mwingine? Una mwingine? Ninao lakini ameshaolewa. Lazima uwe huna ila ni yeye, yani ile tamko halitokwenda ila kwake yeye tu. Yani mimi nimesema nimekuozesha binti yangu, kama mimi sina binti ila hoyo, Mungu aniwekee, na wenye mabinti na wao pia Mungu awawekee, na kama wataka wengine Mungu awape pata pata inshallah. Sasa nikikwambia nimekuozesha binti yangu, haipelekei kwingine ila ni yeye tu, itafeli. Lakini nimekuozesha binti yangu, unaye binti, hata kama mwingine ameolewa. Sasa tutaolewa na mume, kwani ataoleka? Pengine hujui wewe yuaoleka au haoleki, ikakatala. Kadhalika kuozesha, nimekuozesha mathalan, nimetaja jina, nimekuozesha Mariam, nimekuozesha Khadija. Khadija nani? Shati tumuye wa Khadija. Khadija wako wengi, ni kweli si kweli? Shati Khadija binti fulani, lazima nimekuozesha. Na watu wa Kimombasa, zawajtuka na uzawijuka. Zawajtuka, nimekuozawe, yani nikuozesha, mimi naeleza tu, lakini mimi na wewe ni, yani ina maana kama kwamba, kama unajua maana kama kwamba mimi na wewe tumeshamaliza kitambo, sasa hivi twalipitisha. Yaambiwa fi'lu madhi yufidu ta'kida. Ukimwambia mtu kwamba nimekupa, si kwamba si sasa, nimekupa kitambo, sasa tu nikukabidhi, kuliko nakupa ni kwamba bado kuna uwezekano umpe, kuna uwezekano umwambie mtu nakuozesha, ni kwamba sasa right now kuna uwezekano, yawezekana hapo hapo nimekuozesha, maanake kuanzia. Jamani, tusione hizi lugha ni sawa sawa tu, si sawa sawa. Umwambie hapo mtu hufa na ufie ni tofauti. Hufa ni sasa, ufie kuanzia kitambo. Umenifahamu? Sasa wakati wa kuozesha hakikisha watumia matamshi ambayo kwamba hayatakuwa na walaki, na ni lazima wale mashahidi wasikie wewe ukiozesha, sio uje mwambie Kitauro, okay, tushapitisha ile bili, sawa sawa, Al-Fatiha. Saa ingine utakuta mtu atakuozesha watu 10, watu 20, watu 30, aseme haya, nimewaozesha kila mmoja ule mke wake, amtaje jina lake. Hawawezi asimame mmoja mmoja ataje. Wakawa wao watataja kiwao kila mmoja, huyu Maimuna, Mariamu, Khadija, mimi hata sijui majina yao nani. Kisha aseme haya, semani nimekubali, watu nimekubali kumuoa kwa mahari, tumesikilizana. Nani aliolewa? Wewe shahidi mwenyewe nani? Mtu shekhe amewaambia watu mtaje jina lake, kila mmoja ametaja kwa, yani taja wewe mwenyewe umjue nini. Lao akakosea sasa ule. Yaani vitu viwili katika sharia vimewekewa tight.
Al-abdha, tupu. Angalia Mwenyezi Mtume asemaje? Wastahlaltum furujahunna bikalimatillah, mumehalalisha zile tupu zao kwa kilima cha Mwenyezi Mungu, kwa kile kusema nimekumuoa, nimekubali kumuoa, nimemuoa. Si masala kuozesha kama rahisi, haitukuweza dakika 3, haitukuweza dakika. Fulani bin fulani, nimekuozesha binti yangu. Sikukuozesha, ni mfano tu, usiseme nimekubali ukaona ndio umempata. Kwanza ujue kuozeshana hakuna dhihaka, ila mwalimu. Mwalimu ameruhusiwa kupiga mfano wa ndoa na talaka na haipiti, lakini mwenyewe ukasema mimi mke wangu shamwata, ashapita. Lakini mimi kwa kufundisha nimeruhusiwa kusema lao, mimi nimesema nimemwata mke wangu, hapiti, kwa sababu nimeruhusiwa katika kufundisha nipige mifano. Lakini wewe ukijisemea ndio imekula kwako. Au wewe umekaa maskani mwambie, oye vipi uniwezeshe, sawa, uko tayari? Maana kuna watu wengine wanafanya, uko tayari wewe muoe kama nini? Mimi niko tayari. Tayari, leta mkono. Ah, jamaa sikizeni, nimekuozesha binti yangu kwa mali yake 20,000, nimekubali kumuoa. Waweza kuoa, ndio amemuoa, waweza. Na kwani tuko msikitini? Walikwambia harusi mpaka msikitini nani? Hakuna shekhe. Kuna wengine kwambia hakuna shekhe yote. Alikwambia kwamba watu wakiozeshwa na shekhe nani? Sayyidina Abubakar akuozeshwa na shekhe, Sayyidina Umar akuozeshwa na shekhe, Sayyidina Uthmani akuozeshwa. Sayyidina Uthmani alioa watoto wa Mtume, naam, aliozeshwa na Mtume. Sayyidina Ali alioa mtoto wa Mtume, lakini hakuna masahaba wakia kwa Mtume kwamba ya Rasulullah tunataka. Sisi tuna hadithi wakati wa harusi husomwa sana ile hadithi. Hadithi gani? Hadithi ya Jabir. Jabir alioa, Mtume akamuuliza, ya Jabir, umeoa mke mkuu, umeoa? Hamjawahi kusikia hiyo? Kama aliozeshwa na Mtume angemuuliza, hebu tie mwenye akili. Jabir asubuhi amemwona Mtume, ambaye ya Rasulullah, arastu albariha, yaani niliingia ndani mimi. Mtume akamuuliza, abikra na mtaiba? Hela naambia umeoa kisichana, umeoa jimama? Akamwambia Rasulullah, mama, shangazi. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hala tazawwajta bikra, kwa nini usiwe kijana kitoto? Kijana kitoto kinani? Kijana kitoto utakipeleka vile utakavyo. Ni wewe wafungua kampuni, ukitaka iwe ya marathon, marathon, ikiwa ni 100 meter, 100 meter, utajua wewe masafa, utakisia mwenyewe. Akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, mimi babangu amekufa, ameniachia wasichana tisia, kaona nikienda tena na kisichana kule kutakuwa hakuketiki kwa ngumi. Sasa nikaona afadhali nitenge mama awapate nini awa yeye wale. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwa hilo sawa. Sasa tukua dalili sisi mara nyingi hizi hadithi huzibeba upande mmoja tu kwamba ni Mtume uliona amehimiza. Tukua dalili kuwa kuoa si lazima kupitia kwa nani? Shekhe. Kuna shekhe zaidi ya Mtume? Wewe harusi hata ni shekhe wako kunambia, ya akhi, Jabir alioa hata Mtume kumwambia, utakayoenda kuambia wewe nani? Umenifahamu? Na kila ukiweza kuozesha wewe mwenyewe ozesha. Sasa wewe ndio kumwambia shekhe, shekhe, nataka huyu binti yangu umuozeshe Zubini. Kwa nini usimwambie yule Zubini tu nimekuozesha binti yangu? Si kazi rahisi zaidi? Lakini sijui kuozesha. Na sisi baadhi ya mashehe tunataka senti zile za kuozesha. Maanake senti bure utazitoa. Ni kwa ujinga wa nani? Usiniambie wangu. Mimi nitaozesha mimi mwenyewe baba. Binti yangu hakuna shekhe atakayemwozesha. Ikiwa hai nitamuozesha mwenyewe, ikiwa siko ndugu amuozeshe mwenyewe. Shekhe kama anataka kutabaruku kwa kupiga hutuba kuonesha una mistari, shauri yako, lakini humuozeshei binti yangu. Pili, si uzuri sisi mashehe kukubali kuozesha ozesha watu. Niulize kwa nini? Yaani saa ingine utakuta, samahani Kitauro, leo siku yako. Kitauro amenilia mimi, ameniambia shekhe, na mwanangu nitakaomuozesha. Kumbe si mwanawe, amemlea tu. Lakini yule kijana humwita yeye nani? Na mpaka amemwita baba, kila kitu nini, kila kitu ni yeye, mpaka kumwozesha kaona ni haki. Lakini yule kijana babake huko.
Sasa mimi nikamwozesha, nimepewa idhini na nani? Kitauro. Je, Kitauro afaa kutoa idhini? Babake yule kijana ni alamini, anayefaa kutoa idhini nani? Mimi nikaozesha, nimeozesha ndoa sahihi, nimeozesha ndoa wrong. Kisha sema nilikuwa sijui, singeuliza kwanza mwanzo, sikupenda kuchukua majukumu. Lakini mimi akaja Kitauro, bana, nataka huyu mtoto wangu fanya nini? Muozeshe. Mpe mkono Kitauro, mpe huyo mume, mwambie mimi fulani nimekuozesha. Mimi namtamsha tu namna ya kufanya nini? Aliozesha nani? Aliozesha mimi ni Kitauro. Unaona, sina dhambi kwa Mungu, sina dhambi. Lakini ninapotukua mimi kisha huku ni kushika sikio, yani yeye huko, yeye anipe mimi idhini. Mimi katika kuozesha niseme nimemuozesha muidhiniwa wangu, yani huyu si nimepewa idhini, si wangu. Ya nini mimi nitukue idhini na mwenyewe? Ujue kuna baadhi ya mashehe hawakusoma sharia itakiwavyo. Wewe yani ni kama mimi shike huu mkono na wewe shike izunguke, ili kuwaweza mikono ya miwili tu chap chap. Si babake huko, si ndugu yake huko, waache wenyewe waozeshane. Lakini nataka nionekane mimi hodari kuozesha, hakuna lingine. Wa ila wake yaani, hakuna kiumbe muhimu katika Uislamu kama nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna alokuya akamwambia Rasulullah, mimi nataka uniozeshe. Kila mmoja akijiolea basi. Naam, inni uridu an ankihaka ihda ibnatayya hataini ala an tajurani thamania hijaj, mimi nataka miaka 8. Fa in atmamta asharan fa min indik, ukikamilisha 10. Hakuna mwanamke duniani aliopewa mahari mengi kama huyu. Yaani huyu wallahi, uambie tunga mbuzi mwaka huwawezi, utaachia njiani. Ni kazi ngumu, ni kazi ya dharibu. Yaani wewe atunga mbuzi miaka 8 kwa ajili ya mwanamke? Naam, kwa ajili ya mwanamke. Ana nini ya mwanamke? Rudi aya nyuma, fajaathu ihdahuma tamshi. Hii haya niliyoiona kwa mwanamke, astahiki kila kitu. Wazungu wanamsema husema mwanamke asiomba kitu afaa kupewa. The woman is not answer anything. Sijui jaza wewe deserve, sijui deserve, desert, sijui unaona hiyo ule msemo ah aha, deserve everything, yani astahiki kupewa kila kitu. Na mwanamke aomba kila kitu, simpe chochote. Usinisikilize mimi na yako ukataza kila kitu, shauri yako. Naambia ule ustadhi amenitia kwenye shimo. Lakini kitabia, ikiwa mwanamke haombi mpe. Sio kuna watu wengine wasipoomba yeye. Kwa hiyo asiomba ndo afaa kupewa kila kitu, naomba yeye pia upewa. Fa in atmamta asharan fa min indika. Lakini uelewe si kwamba mimi nimekuwekea miaka 8 kwamba nataka kukukomoa. Wama uridu an ashuqa alaika, mimi sitaki kufanyia uzito. Satajiduni, lakini hii miaka 8 nikwambiao utanipata mimi, hii miaka 10 nikwambiao utanipata mimi, na huyu nitakayekuozesha insha Allahu minas salihin, kwamba sikuipoteza, sikupoteza. Wallahi jamanini, leo kuna wanawake wameolewa kwa malukuki. Wajua maana lukuki? Kwa malukuki, alooa amekuwa huruma kila pembe, kwamba amepoteza pesa zake, amepoteza afya yake, amepoteza wakati wake, kila kitu aona amekipoteza. Na kuna wanawake wameolewa kwa tama la maya Zamzamu. Sasa yao umekuwa unena huya, lao angetaka Alkaba ningekuwa nayo ningempa. Sijui mmenifahamu hapa? Manake Mwenyezi Mungu ameita kusudi hii ibara, wama uridu an ashuka alaika, si kwa mimi nataka kufanyia mahari ghali, kwa sababu huyu ajua kwamba mahari sio lengo katika ndoa. Lakini hebu muangalie huyu, Na hivi huyu mwanamume, na hivi alivyomuona huyu binti yangu alivyokuwa na haya, afaa kukubalika. Manake wewe ukijua kwamba huyu astahiki, utasema amna neno, uko tayari, kwa sababu unajua kile ukitakacho, wakijua thamani yake. Siku zote ukijua thamani ya ukitakacho, hujali ukitoacho. Sijui umenifahamu msemo? Ukijua thamani ya kile ukitakacho, huoni umuhimu kwa ukitoacho. Wewe mtu kwambia bana, simu 250,000 imenunua yebo 1800, lakini wewe wajua hii 200,000 na 250,000 ina nini? Ina nini? Upiga picha mwambia yangu, upiga simu yangu haipigi picha, piga simu haswa. Yaani kila kitu chenda na thamani ya kile kitu kiliomo ndani, ila Qur'ani, ila Qur'ani tuliona ni kweli. Yeye mwalimu wa skuli hulipwa mshahara zaidi kuliko mwalimu wa wapi? Manake skuli na thamani kushinda suku madrasa someshwa haina namba ni yeye madrasa usomeshwa. Ah, sasa ilomfanya yule mwalimu ashuke thamani nini? Na nani ni Waislamu usione haya. Ule mwalimu maana kulipwa katiki ana Qur'ani, maanake bwana, samahani, ule nacho hakina thamani katika nafsi, ule nacho hakina thamani katika nyoyo. Maana kukulipa hichi kichache kwamba ule nacho kichache. Huu ndio ukweli, huu ndio ukweli wa mambo. Mtu akajenga msikiti wa milioni 50, lakini imamu wa 15,000, imekuwa jengo kwake mbora kuliko tena. Kwambia bwana, zingine imamu bwana 15,000 15 tu namna hiyo. Mtu akafungua kampuni ya milioni 20, msikiti milioni 50, kampuni ya milioni 20, lakini CEO atalipwa 300,000, imamu msikitini 15,000. Tofauti CEO ana certificate ya Makerere, sijui ndo Makerere, Makelele University, imamu ana Qur'ani. Lakini si lazima lugha utamke. Hata wazungu nena action speak than what than word au word lauda. Haya, unasoma tajwidi sana. Lauda. Haya, iko yani fasa lisanul hali afsahu min lisanil maqal. Mimi Kiarabu nimesoma alhamdulillah, na misamiati ya Kiarabu tele huvunda hapa. Inakuonyesha kwamba nyinyi Waislamu Qur'ani haina thamani kwenu nyinyi. Leo alhamdulillah Qur'ani imekuwa na thamani, lakini thamani yenyewe hii ya Qur'ani ni katika mashindano tu. Kwenye mashindano ina thamani sana, watu hushindana tena thamani hupata yule mwanafunzi. Nyinyi mmesikia kwamba kuna mwalimu anayefundisha tahfidhi Qur'ani amepewa zawadi yule mwalimu kwa kuwa mwanafunzi wake mwanafunzi pelekwa umra, mwalimu akaambia wewe basi utakwenda kula hoteli fulani au ilikuwa haki ya pesa nani? Hebu tuambie kweli jamani. Mimi najua saa ingine fikra zangu ziko tofauti na watu. Haki zaidi, hatuwezi kuwapeleka watu wawili, apelekwa mwalimu, apelekwa mwanafunzi. Mwalimu tukimpeleka umra alimtoa mmoja, tukimpeleka umra atawatoa ngapi? Lakini mwalimu miskini kila kiangalia kila mwaka ashiriki wote. Mungu amuweke mwalimu wake. Kwani kijana hafai kuambia Mungu amweke? Mimi nipe msikiti Mungu amweke mpeni yeye? Ah? Kila siku watoa wanafunzi. Yaani kila siku ya produce, watoa product mpya, hastahiki kupelekwa na kwa kila siku sasa hima. Lakini nyinyi mtokeni mwanafunzi mwakani mtazengea wa kuhifadhi, atawafundisha. Angalia yule mwalimu mmoja siku moja alikuwa usomesha mwanafunzi akamsomesha wa idh qala Luqmanu libnihi, kijana anayesoma, wa huwa yaidhuhu ya bunayya la taksus ruyaka ala ikhwatika fayakidu laka kaida wa akidu kaida famahili kafirina amhilhum. Ona hizi sura tofauti tofauti, hizi sura nsizo si moja. Ule bwana akashindwa, akaingia Sheikh, naona nsoma sura makosa, kaambia sikakosea. Wewe umesoma sura Luqman, kisha na surati Yusuf, kisha na Watariq. Akamwambia nimekusudia, mbona basi nami? Akasema kwa sababu yake huyu mshahara mwezi huu na mwezi huu ni Tanzania, na mimi Tanzania sura hatoi kila fizi katika mwezi. Ukwambia bwana, hii na hii utaongezea mwezi leo na hii basi na mimi Qur'ani ya huku umeongezea kwenye huku, kama ongezea kwenye huku. Yasin wal Qur'anil Hakim innaka laminal mursalin ala siratin mustaqim siratal ladhina an'amta alayhim. Sio fanya wewe. Wallahi jamanini, jamii yetu ni jamii inadharau sana Qur'an. Hivi sasa angalau kumewekwa mwamko na Mwenyezi Mungu. Qur'ani sijasema ni mbaya hili jambo, lakini hebu tujiulize, Qur'ani haswa imeletwa tufanye musabaka? Kitabun anzalnahu ilayka liyadabbaru, Mwenyezi Mungu asema tumewaletea ili muzingatie maelezo yake. Mimi naomba hebu jamanini, jitokezeni kufanya msabaka wa mazingatio yaliyomo ndani ya Qur'ani, juzu moja moja tu basi. Tangazo, mwakani tunaanza juzu ya Alif Lam Mim. Tunataka kila aya ina mazingatio gani, wanafunzi waje, tutafaidika zaidi sisi. Kama nkusoma watele wasomaji kwenye faseti. Sisi alhamdulillah hatuna jambo zuri, Mungu awazidishie kutuhifadhishia vijana watoto Qur'ani, lakini sisi tunataka kuona maana ya Qur'ani yatembea katika matendo yetu. Upate jana nimehifadhi Qur'ani na hutukana, hakuna kama yeye. Hutukana akiwa nje, hutukana akiwa kwenye, hutukana mpaka akiwa kwenye mimbari. Faida kwa Qur'ani yao amehifadhi kwa mimi nataka kuona wala tamshi fil ardi, usijigambe. Wakhfidh janahaka min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma wa qul lahuma qawlan. Mtoto amehifadhi Qur'ani humtolea mzazi wake matango, subhanallah, hata akioshwa na maji Zamzam hamtahirishi. Faida iko wapi? Ana dharau kwa kila mtu, ana kiburi kwa kila mtu, ana kujigamba kwa kila mtu. Sasa sema huyu, wama uridu an ashuka, si kwamba mimi mahari najua kitu muhimu, la, mahari si kitu muhimu. Mtume swalla sallam aliweka ubora kwa mwanamke, akasema mwanamke mwenye baraka ni yule mwenye mahari kidogo. Yaani mwanamke kila mahari yake ikiwa kidogo, hujua ana baraka nyingi. Ukiliona jana yake uolewa kwa pesa tu, si tatizo, si makosa, lakini hana baraka. Na kinyume cha baraka nini? Hamusi miskini, poleni, hamutaki kujibu. Kinyume cha baraka ugonjwa huu, ili jambo hii biashara mashallah ina baraka, isiyokuwa na baraka maana yake nini? Si hasara, ukorofi. Huyu ana baraka na huyu hana baraka. Mtu akwambia huna baraka wewe, maana yake una nini? Una ukorofi. Sasa wewe huyo, kila harusi ikiwa na gharama nyingi, harusi ile jua yakini ina ukorofi. Ukorofi gani? Baadaye ukizuka utasema miskini walipata hasadi. Hasadi ya nini? Watu waona na mabilioni ya paundi na haifanyiki lolote. Wewe umeona pangine paundi 100,000. Lakini huyu amwamini Mungu, wewe amwamini Mungu, leo amwamini Mungu, mwata tumia hata milioni 1 paundi na hatokei lolote, hakuna kuku avundikao Mungu. Lakini Mungu ana ghera na wewe ambaye wamwamini, ukienda kinyume atakupa mitihani katika ndoa. Sikia miskini wameoana juzi tu, hawana hawasikizani, hawa sijui kijana hampendi, sijui mara ghafula miskini ampata hasadi. Yani wewe Mungu hana jambo la kukutesea ila hasadi. Yani wewe uko safi na Mungu, harusi yako imeenda vizuri, harusi yako hakuna mambo yalomuudhi Mungu hata moja. Nataka wewe yani sasa Mungu ataka kukuinua daraja kwa hasadi. Baba ituze. Mwenye hasadi ni ile harusi yake Hakukuasuia Mwenyezi Mungu, hakukuwa na mtangamano wa wanawake na wanaume, hakukuwa na israfu, hakukuwa na jambo lolote la makosa. Wanawake hawakutoka mutabarijati bizina, wameipamba wakaipanda matukutuku, ikawa dereva hupeka kwenye saidi mira, amekuwa itamwari kwa hiyo mwakini harufu humteketeza za judi. Kisha yeye ataka harusi kama hiyo, basi tu Mwenyezi Mungu aiache tu hivi hivi tu. Labda wewe hakupendi Mungu, lakini Mungu akikupenda, Mwenyezi Mungu asema walanudhiqannahum min al'adhabi al-adna duna al'adhabi al-akbari la'allahum, atakaurudi. Ulifanya makosa wewe, utapataje kurudi kama kukutana na hivi? Sasa wewe umepita njia makosa, wakupata mtu akwambia wewe siko huko, utazungukana. Ile mitihani inapokupata pale unaposikia kitu kimekupinda hapa, mwenye akili ni yule akimbilia wapi? Mwingine na matokeo kwa matokeo leo umesikia kesho utasikia kwing kwing kwing, umeshavunjika. Chatua alati, kwa nini nikasikia hapa pamenipinda? Umepeleka shingo na meno na haitaki kurudi. Imetokea nini? Ni nini? Kawaida, utanena tu kawaida tu. Kwa hiyo asemaje? Wama uridu an ashuqa alayka, mimi sikuwa nataka kupandishia mahari. Satajiduni, ni hakika ukiamiliana na mimi, ukiishi na mimi, utanikuta insha Allahu min salihin, kwamba mimi nasilihi mtu kuwa mke mimi kuwa mke wa mtu, mimi utanikuta mimi nasilihi kijana changu kumwekea mahari kama haya. Lakini haitupi kwamba ndio kawaida na yeye mwambie mtu bosi, najua utasema nimekuwekea ghali, maanake mmoja alikwenda kuoa, kuna bwana mmoja alikwenda kuoa mahala kwa kuna binti akaenda kumwoa akaambia mahari 20,000. Ule bwana aliposikia mwendani wake amekwenda kuoa 20,000, kama huku ni kuoa ni bojo. Na ule binti alikuwa ameoa nilikuwa ni spring chicken, yani chembamba chembamba, alikuwa na nduwe mashallah, ng'ombe wa giredi, sijui umenifahamu. Alipokwenda akaambiwa mahari 40,000, akamuuliza baba, kwani kilo bei gani? Yani ameona ukisiwa kwa nyama. Kwani baba nitakuwa kilo bei gani? Yani kilo ya nyama. Maana unaona huyu 40, huyu 20. Kwa nini niandike kilo 40? Bila shaka kwa sababu zile nyama nyingi nalipishwa mimi au zile nyama. Satajiduni insha Allahu min as-salihin. Tuangalie insha Allah kesho Nabii Allah Musa alijibu nini? Na wewe mwenye kuambiwa na wewe una haki ujibu, yani sawa nipunguzie au lake. Nukta muhimu hapa tutaona namna gani mambo ya kiume yatakiwa yamalizwe na wana harusi nyingi sisi ukweli kwamba twaanza wanaume wamalizao nani totally, hii tunafeli. Angalia hapa mambo ya kiume yake yamalizwe na harusi nyingi za feli kwa kushirikisha wanawake. Ni wanawake kazi yenu sote mpige vigelegele, mpige vigelegele, mwende mkatie oil hizo viuno, mpeze kwa raha zenu basi. Lakini mambo mipangilio yatakiwa yapangwe na nani? Wanaume. Insha Allah taala kesho tutaendelea nayo. Mwenyezi Mungu atutahana zima, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Usiwe na wasiwasi, kuna nidhamu ya kuuliza hapa atakaye.